Mambo vipi wapenzi watazamaji popote mlipo, karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Asante sana kwa hiyo support ambayo mnazidi kutupea, kwa sababu ya bila nyinyi hatungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo. Mwenyezi Mungu awabariki. Karibu tuendelee kusonga mbele, ni wapashe yale ambayo yamejiri. Wakenya siku ya Jumatano tarehe 23 Oktoba mwaka 2024 waliweza kupata furaha na shangwe na nderemo kwenye mitandao ya kijamii baada ya seneta mmoja kuwasilisha mswada kwenye bunge la seneti kupunguza miaka ambayo rais anapaswa kuweza kuhudumu mamlakani. Na Wakenya wameweza kupokea hili jambo kwa shangwe na nderemo. Kwa sababu gani, wapenzi watazamaji? Ukiweza kuangalia sasa hivi vizuri, utawala ambao uko mamlakani unazidi kuwanyanyasa wananchi. Utawala ambao uko mamlakani unazidi kuwakamua wananchi. Utawala ambao uko mamlakani unazidi kuwapea wananchi ahadi za uongo. So Wakenya wameweza kupokea hilo jambo kwa shangwe na nderemo. Seneta wa Kiambu County mwenye anaitwa Karungo Thang'wa ameweza kuwasilisha mswada kwenye bunge la seneti akiomba kwamba miaka ambayo rais anahudumu kwenye mamlaka iweze miaka ambayo rais anahudumu mamlakani kwa awamu ya kwanza iweze kupunguzwa kutoka miaka 5 ije mpaka miaka 4. Na akaweza kutoa sababu ambazo zinamfanya yeye kuweza kuomba miaka ambayo rais anahudumu mamlakani iweze kupunguzwa. Mnaniona wapenzi watazamaji? Mnaniona kabisa? So ninakuomba tafadhali, endapo utaweza kuona kamera yangu ikileta tatizo, kamera a person hii leo hayuko, mimi ndio najishoot. Huyu seneta wa kaunti ya Kiambu Karungo Thang'wa anasema kwamba anataka miaka ambayo rais anahudumu mamlakani iweze kupunguzwa kutoka miaka mingapi? Miaka 5 mpaka ije miaka 4. Kutoka hapo miaka ambayo governors, senators, members of county assembly, nikimaanisha MCAs, nayo vile vile iweze kupunguzwa kutoka miaka 5 mpaka miaka 4. Na Karungo Thang'wa aliweza kutupea sababu ambazo zimeweza kumfanya yeye anataka hilo liweze kutekelezwa mara moja. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Karungo Thang'wa mswada wake wa kubadilisha katiba na miaka ambayo rais ambaye yuko mamlakani anahudumu iweze kupunguzwa. Mswada huu wake unakuja mwezi mmoja peke yake baada ya seneta wa kaunti ya Nandi Samson Cherargei kuleta mswada kwenye bunge la seneti kuongeza miaka ambayo rais anahudumu kutoka miaka 5 mpaka miaka 7. Hicho kitu hakijaweza kuwafurahisha wananchi kabisa. Kama wewe ni mwananchi mwenye unalijali taifa lako, hili jambo ambalo mtu ambaye anaitwa seneta wa Nandi Samson Cherargei aliweza kusema kwamba miaka iweze kuongezwa kutoka miaka 5 mpaka miaka 10, yani mpaka miaka 7, hakikuweza kuwafurahisha wananchi. Na kwa bahati mzuri na yeye seneta wa kaunti ya Kiambu Karungo Thang'wa na yeye ameweza kuleta kwamba tubadilishe katiba, miaka ambayo rais anahudumu mamlakani iweze kupunguzwa kutoka miaka 5 mpaka miaka 4. Yaani ni short, Karungo Thang'wa anasema kwamba tuweze kuiga mfano mzuri wa Marekani.
Marekani, rais ambaye yuko mamlakani anahudumu kwa kipindi cha miaka 4 na anagombea kiti cha urais kwa awamu nyingine. Mnanielewa wapenzi watazamaji? So, Karungo wa Thang'wa anasema kwamba ni lazima tuweze kuiga mfano wa Marekani. Marekani wanafanya kazi ama rais ambaye yuko mamlakani anahudumu kwa kipindi cha miaka 4 na anagombea kiti cha urais. So, sababu gani hizi ambazo zimeweza kumfanya Karungo wa Thang'wa, seneta wa kaunti ya Kiambu, kuweza kuleta mswada wa kutaka miaka ambayo rais ambaye yuko mamlakani anahudumu iweze kupunguzwa kutoka miaka 5 mpaka miaka 4? Kama wewe ni mgeni, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, tafadhali chukua sekunde yako 1, 2, 3 ukapiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele ili tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Ukishafanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari 1 cha Kenyan Media. Tafadhali ni heri tuweze kujenga kituo chetu ambacho kitakuwa kinahakikisha kwamba tunapata yale yote ambayo yanaendelea hapa nchini kwa lugha nyepesi ya Kiswahili. Kituo ambacho kiko independent, kituo ambacho hakiwezi kikawa compromised. Karibu tusonge mbele. According to Senator Karungo wa Thang'wa, sababu ambayo imeweza kumfanya yeye kuweza kupendekeza miaka ambayo rais, mbunge, seneta, gavana, MPs ambayo wanahudumu iweze kupunguzwa kutoka miaka 5 mpaka miaka 4, amesema kwamba hiyo ni njia moja ya ku-encourage damu ngeni ya viongozi kuweza kuchipuka, kwa sababu hawa viongozi ambao wako mamlakani wanakaa miaka 5 mpaka miaka, saa zingine wanasahau kwamba wao ni wabunge, wanakaa mamlakani, hawataki kufanya kazi, wamezoea kwamba mwaka wa kwanza ni wa kurejesha zile pesa ambazo waliweza kutumia kipindi cha kampeni. Mwaka wa pili ni wa kupanga maendeleo. Mwaka wa tatu waanze kufanya maendeleo kidogo. Mwaka wa nne waanze kampeni. Wamezoea hivyo. So for these 5 years unakuta mbunge, unakuta governor, unakuta senator, unakuta president, unakuta MCA anafanya kazi kwa mwaka moja. Lakini kulingana na Karungo wa Thang'wa anasema kwamba tukipunguza miaka hii mpaka miaka 4 tuta encourage damu ngeni ya viongozi iweze kuchipuka. Na kipindi ambapo damu ngeni ya viongozi imeweza kuchipuka, hawa ambao wako mamlakani hawataenda kulala, watajaribu kujisatiti na kufanya kazi. Hiyo ndio sababu ya kwanza, to encourage more innovation, fostering and emerge of new leaders. That is reason number one. Reason number two, ladies and gentlemen, ambayo imeweza kumfanya Karungo wa Thang'wa kuleta mswada wa kupunguza miaka ambayo rais anahudumu mamlakani kutoka miaka 5 mpaka miaka 4, sio rais peke yake, bali mbunge, vile vile seneta, vile vile MCA, vile vile governor hadi miaka 4. Karungo wa Thang'wa anasema kwamba he reiterated that the new proposal will be good for democracy. Our democracy thrives on fresh ideas and perspectives. The Kiambu senator argued that long terms are counterproductive to Kenyans and dent the leadership capacities of elected leaders. So, in short form, Karungo wa Thang'wa anatuambia kwamba hii miaka 5 ni mingi, viongozi hawataweza kufanya maendeleo. So ni heri tuweze kupunguza ije miaka 4 ambayo kiongozi ataona kwamba nikirelax miaka 4 itaisha, niondolewe mamlakani. So utakuta kwamba kiongozi atafanya maendeleo Ili kuweza kuchunga kazi asije akaondolewa mamlakani baada ya miaka 4. Na nielewa, ladies and gentlemen. So Karungo wa Thang'wa anasema kwamba to keep leaders on toes, kuhakikisha kwamba viongozi wanafanya kazi jinsi ambavyo inapaswa. And I support it. Nina support hii. Ninaunga mkono huu mswada wa kuweza kupunguza miaka ya viongozi ambao wako mamlakani kutoka miaka 4, yani kutoka miaka 5 mpaka miaka 4, kuliko ule mswada wa Samson Cherargei kuongeza kutoka miaka 5 mpaka miaka 7. That is dictatorship. But reducing from 5 to 4, that is now democracy. But increasing from 5 to 7, that is dictatorship. So, ladies and gentlemen, chaguo ni lako. Je, wewe unapendekeza miaka ambayo rais anahudumu mamlakani iweze kuongezwa kutoka miaka 5 mpaka 7, ama wewe unapongeza na kupendekeza kwamba miaka ambayo rais ambayo yuko mamlakani iweze kupunguzwa kutoka miaka 5 mpaka miaka 4 ili viongozi wapya waweze kuchipuka? Namba 2, ili viongozi ambao wako mamlakani waweze kuwafanyia wananchi kazi, kwa sababu hiyo miaka 4 utapata kwamba watakuwa wanafanya kazi kwa haraka. See you in the next video.